Karibu na naamini hujambo. Kama hujambo, basi tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kurejea vyema na kuwa salama kama ambavyo wengine wamejaliwa kuwa salama. Hiyo ni bahati kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na nikwambie huu ni mwishoni kabisa mwa mwaka, zikiwa imesalia siku kadhaa, masaa machache pia kwenda mwaka 2020 ambako tutakuwa na mengine makubwa zaidi, marekebisho mbalimbali kupitia hapa Dream Online TV, na ziko taarifa mbalimbali. Ikumbukwe dirisha la usajili dogo lilifunguliwa Disemba 16, na baada ya hapo ni kwamba timu mbalimbali zimechukua nafasi ya kufanya marekebisho ya hapa na pale, na wameamua sasa kuleta baadhi ya wachezaji kama Young Africans kumrejesha Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima ambaye alikuwa ni mchezaji wa kipindi kilichopita wa Simba, na baada ya hapo akarudi nchini kwao na kujiunga na AS Kigali. Baada ya hapo Young Africans wamefanikisha kumrejesha nchini, na kwa sasa ni kwamba upande wa Simba hawajaonesha cheche yoyote ya kumsajili mchezaji yoyote, na kupitia hilo ni kwamba kuna mchezaji anayetajwa sasa huenda dakika yoyote akatangazwa na Simba kama sistimu yao ya msimu uliopita kunako dirisha kubwa la usajili ambako walikuwa wanafanya masaa ikiwa ni saa 7, na baada ya hapo ni kwamba inaelezwa mabosi wa klabu ya Simba wamesema wapo mbioni kukamilisha usajili wa striker kutoka Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini, ambako Mamelodi Sundowns wenyewe anayecheza kwa mkopo akitokea UD Songo ya Msumbiji, Luis Jose Miquissone ambaye kwa sasa ni ndiye mchezaji anayetajwa kwamba dakika yoyote muda wowote atatangazwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye aliingia kwenye msuguano na Young Africans, ikiwa ni kipindi hichi ambacho sababu zilionyesha kwa kiasi kikubwa kuhusiana na kile ambacho kiliwezekana, ikiwa ni pamoja na yale ambayo yalifanyika, lakini pia kwa kiasi kikubwa kile ambacho kilichukua nafasi kwenye taarifa mbalimbali kwamba Young Africans walikuwa wakimhitaji Jose Miquissone, lakini baada ya hapo Simba kaonekana kama waliowini dodo, kwa maana kwamba wenye ambao wanaelekea kwenye kufanikiwa. Lakini kubwa zaidi tukitazamia mambo mengine ambayo huenda yakafanikishwa, ikiwa ni pamoja na Senzo Masingiza, ofisa mtendaji mkuu ambaye alikwenda Afrika Kusini kumalizana na Mamelodi Sundowns kabla ya kwenda kuzungumza na UD Songo ambao ndio wenye uhalali ama umiliki halali wa mchezaji Jose Miquissone, ambako kiasi kikubwa ni kwamba Luis kwa kipindi kilichopita alikuja nchini akiwa na timu ya UD Songo, anakuwa ni kama mchezaji Ditram Nchimbi ambaye alikuwa akimilikiwa na Azam lakini akicheza kwa mkopo Polisi Tanzania. Young Africans walipotaka kumalizana na Ditram Nchimbi walienda kuzungumza kwanza na Polisi Tanzania, na baadaye ndo akaambiwa kwamba amekuja hapa kwa mkopo, kwa hiyo wamiliki halali hao ni Azam. Wakaenda kuzungumza nao na shughuli ikawa pevu nyepesi zaidi kaisha, kwa maana kwamba sasa Simba wameshakwisha kumalizana na Mamelodi Sundowns. Kilichobaki ni kwenda kumalizana na UD Songo ambako jopo la wasajili liko tayari nchini Msumbiji kwenda kuhakikisha kwamba wanakamilisha dili hilo ili Luis aweze kutua nchini na kuweza kukamilisha mkataba wake ambao inadaiwa kwamba ameshasaini mkataba wa awali wa takribani miaka 3. Taarifa zinasema kuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo wa Simba Senzo Masingiza amesema wako mbioni kukamilisha usajili wa mchezaji huyo ambaye kwa mujibu wa mgosi huyo ameeleza hadi sasa hawajafanya usajili wowote wa mchezaji tangu kufunguliwa kwa dirisha dogo Disemba 16, kitu ambacho kimewaweka katika mashaka baadhi ya mashabiki mbalimbali ambao wanaonekana pia kuwa na mashaka kuhusiana na kusajili ama usajili wa timu hiyo. Lakini kubwa zaidi ikionekana sasa Simba wameamua kufanya usajili wa kimikakati, ikiwa ni pamoja na kuona ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kukamilisha dili hilo kwa haraka zaidi katika kuhakikisha kwamba marekebisho madogo ama machache ambayo wameyapata, ikiwa ni pamoja na mapendekezo ya kocha Sven van der Broek ambaye ametua nchini siku kadhaa zilizopita, Mbelgiji ambaye tayari ameshaongoza Simba katika michezo mitatu, moja ikiwa ni kombe la FA ambako alipata ushindi wa goli 6-0 kwenye uwanja wa Uhuru, lakini pia hapo hapo kwenye dimba la Uhuru wakacheza na Lipuli kutoka Iringa wakawachabanga goli 4-0, na baada ya hapo wamecheza na KMC Kino Boys wakawachabanga goli 2-0, mchezo ambao ulishuhudiwa wenye mvuto hapa na pale, Simba ikibadilika ama ikibadilisha kikosi kwa asilimia kubwa. Wachezaji 8 walioanza kwa mchezo uliopita hawakupata nafasi ya kuanza kwenye mchezo huu dhidi ya KMC. Lakini kwa hapo ni kwamba Masingiza ameeleza kuwa usajili watakaofanya utakuwa ni kwa madhumuni ya mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika, si kuelekea mechi za watani wa jadi dhidi ya Young Africans, wala wao hawatawatumia wachezaji hao watakao wasajili kwenye mrengo huo, kwa maana kwamba walichokilenga wao ni kuelekea kunako klabu bingwa barani Afrika, kombe la shirikisho na mashindano mengine muhimu ambayo huenda yakawa magumu yakiwa hayana aina ya wachezaji Kama hawa, lakini kubwa zaidi tukitazamia kuweza kuona ni namna gani Simba ambavyo kwa sasa wameonyesha utulivu mwingi sana katika usajili, wakiwa na kamati ya usajili ambayo imekuwa ikitumika kwa siku kadhaa zilizopita, ikiwa ni pamoja na kwa kiasi gani mambo mbalimbali ambayo wako baadhi ya wachezaji waliotajwa kwamba wataondoka, akiwemo Wilker da Silva, striker wa Kibrazil ambaye alitua nchini kunako dirisha kubwa la usajili, na ametajwa miongoni mwa wachezaji ambao wataondoka, na baada ya hapo kuondoka kwake kutasababisha kupata nafasi kwa wachezaji wengine wa kimataifa kuweza kusajiliwa, kwa sababu Simba ana nafasi moja ya mchezaji wa kimataifa kutimiza ile idadi ya wachezaji 10 wa kimataifa. Na baada hapo kuondoka kwake kutaongeza idadi ya wachezaji wawili ambaye nafasi yake huenda ikachukuliwa ama akasajiliwa mchezaji anayetajwa kuwa Walter Bwalya anataka kutua nchini, lakini pia Luis Jose Miquissone ambaye naye yuko kwenye ratiba, lakini pia dodoso za Simba Sports Club katika kuhakikisha kwamba wanakamilisha kile ambacho wao wamekilenga kunako dirisha hili dogo, lakini pia marekebisho kadhaa kuelekea kunako msimu huu, mwendelezo wa ligi, lakini pia kuona ni kwa namna gani baadhi ya changamoto lakini pia zinazowakabili kwenye eneo la ushambuliaji zinapatiwa matibabu ama zinapatiwa majibu kutokana na John Raphael Bocco ambaye alikuwa nje kwa muda mrefu kutokana na majeraha na timu ikakosa matokeo sahihi ama stahiki kwa sababu ya kukosa mshambuliaji mbadala wa kusaidizana na Meddie Kagere, lakini pia akaibuka Miraji Athumani ambaye pia anahitaji msaidizi ambako ndiko anataka kuletwa Jose Miquissone ambaye kwa asili anacheza kama winga na mara kadhaa alisumbua sana Simba kunako klabu bingwa barani Afrika. Kama ulikuwa hii taarifa ama kuona mchezo ni kwamba Simba wakati anacheza klabu bingwa kunako mchezo ambao aliondolewa mapema kabisa msimu huu kunako klabu bingwa barani Afrika, alicheza dhidi ya Songo kule nyumbani kwao, na baadaye hapo akarejea Tanzania ambako ulipigwa mpira mwingi sana na Miquissone alikuwa sehemu ya wachezaji waliofanya vizuri sana. Na ilikuwa ni moja kati ya mchezo ambao ulishuhudiwa wa nguvu sana. Upande wake alikuwa ni miongoni mwa performance aliyofanya kubwa na alikuwa man of the match kwenye mchezo ule kwa namna aliyofanya. Kwanza alikuwa ni captain, lakini pia alitumika zaidi katika kuhakikisha kwamba Simba huenda shughuli ikawa nyepesi katika mchezo huo na wakaweza kulainisha ikawa safi kabisa. Bosi wa Young Africans huenda wasiamini ambacho kitatokea, lakini ukweli ndio huo kwamba watani wao Simba wamepiga bao kwanza hata kabla ya kukutana kwenye Kariakoo Derby itakayopigwa Januari 4. Hii ni wazi kwamba ndio mnakumbuka kwamba sisi kama Dream Online TV tukuletea ama Dream Sport kwenye dawati letu tulikuletea kuhusiana na taarifa hii mwanzoni kabisa, iliyokuwa na kwanza kuwafahamisha kwamba Msimbazi walikuwa wakimpigia hesabu Luis Jose Miquissone wa UD Songo ili kuziba nafasi ya Emmanuel Yano iliyoko, kisha ikampotezea kutokana na Yanga kuingia jumla kumsaka ili atue Jangwani. Lakini si mnakumbuka juzi kati pia Dream Online TV iliwakaribisha kuwa vigogo wa Simba waliamua kubadilisha upepo wa kumrejesha winga huyo fundi wa mpira nahodha wa timu hiyo ya Msumbiji, hasa baada ya kubaini watani wao walikuwa serious katika kuimarisha kikosi hicho kuelekea dabi. Lakini kwa sasa ulikuwa huamini Simba hawakuwa wanatania. Filamu hii inayochezwa na moja ya vigogo wa Msimbazi aliamua kumfuatilia kabisa ama kumfungia safari winga huyo hadi kwao Msumbiji baada ya kubaini mtendaji mkuu wao Senzo Mazingisa alienda Afrika Kusini kumalizana na Mamelodi Sundowns, lakini pia kukiwa bado kuna nafasi ya kumalizana na wale UD Songo kule Msumbiji. Wakati mashabiki wa Young Africans wakiwa wakiamini kwamba asilimia kubwa kwamba winga huyo matata anatua Jangwani kwenye dirisha dogo la usajili, Simba waliamini kufanya kweli kwa moja ya vigogo wa klabu hiyo, jina lake alijawekwa bayana, kumfuata Luis huko Msumbiji. Usiku mnene, Luis akiwa Maputo kwa mapumziko alipigiwa simu hafla mchana wajuzi Jumamosi na kuambiwa kwamba usiku utakuwa na kikao kizito na kigogo huyo sambamba na wakala wake ili kumalizana na mchezaji huyo mazima. Naye akaamua bila hiana akawaambia karibu, kama kweli hamtanii basi bwana. Muda ukawadia na kigogo huyo akampa ahadi Maputo na kukutana na faragha kwenye hoteli moja ya kifahari mjini humo akiwa na wakala wake na kufanya mazungumzo ya kusainisha mkataba wa awali, kitu ambacho hicho ndicho ambacho kinafahamika mpaka sasa, na Simba wenyewe hawajataka kuthibitisha mpaka wamtangaze rasmi. Lakini pia imetajwa ni mchezaji kipenzi kabisa wa kocha Sven Vandenbroeck kwa sababu alishawahi kumtazama na ni miongoni mwa wachezaji alipoulizwa tu nani unayedhania kwa Afrika kwa sasa ana uwezo wa kutufaa hapa Simba, alimtaja Luis Jose Miquissone, akidai kwamba alikuwa anautazama mchezo wa Simba dhidi ya UD Songo na ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa wametoa performance kubwa sana. Dream lililojua kila kitu kinachoendelea kwenye dili hilo linalodokezwa kikao hicho kilichofanyika kati ya saa 5:30 mpaka saa 7:15 usiku kwenye hoteli hiyo iliyopo kando mwa uwanja wa ndege wa Maputo, na Luis kueleza kila kitu kilichokuwa wameafikiana na Young Africans ili wambebe. Maongezi hayo yalikuwa ya mvuto kati ya kigogo huyo na Luis mwenyewe ambaye alimwachia wakala wake ambaye jina lake halikupatikana mara moja juu ya ishu ya maslahi, hasa aina ya mkataba anaotaka. Baada ya mvutano wa muda mrefu, maongezi hayo yalifikia mwafaka na baada ya pande hizo mbili ambako Luis na wakala wake walikubaliana kusaini mkataba wa miaka 4 ambayo utakuwa na vipengele mbalimbali. Kigogo huyo ambaye mpango wake ulikuwa ni kumsainisha Luis mkataba wa miaka 4, lakini winga na wakala wake alitaka miaka 2 kama ambavyo walikubaliana kwenye mazungumzo ya simu na viongozi wa Young Africans, lakini kwa mshahara wa milioni 8. Maongezi yetu yamefikia pazuri, tumekubaliana saini mkataba wa miaka 4 ambao kwa muda wowote kuanzia sasa anaweza kusaini akiwa hapa hapa Msumbiji na anaweza kuja Dar es Salaam, na ambacho kinafanya wakati huu ni malipo ya kile ambacho anahitaji, kilisema chanzo hicho kilichoomba hifadhi jina lake. Winga huyo ambaye soka lake limekuwa gumzo kwa mashabiki wa soka wa klabu zote mbili nchini, wakiamini kokote atakapotua ataleta uhondo, aliambia vyombo vya habari licha ya kuwepo kwa ofa nyingi mezani ikiwemo timu za Tanzania. Simba wameonyesha nia ya dhati ya makubaliano nao katika kile ama kila eneo ambacho kilichobaki ni kusaini mkataba. Simba wameonyesha wapo makini na usajili wangu, kwani wamekuja kuongea nami hapa Msumbiji wakiwa na viongozi wawili kwa pamoja, lakini kama haitoshi walikwenda mpaka Afrika ya Kusini katika klabu yangu ya Mamelodi Sundowns ambako alisema Luis Miquissone. Ameongeza kuwa wanachosubiri ni Simba kukamilisha masuala ya msingi ili asaini, huku akisema Young Africans tangu walipowasiliana nao na kuwapa masharti hawajawasiliana naye, ndiyo maana naona ni bora atue Msimbazi. Katika hatua nyingine, Dream Online TV linafahamu ofisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Masingiza amemalizana na uongozi wa Mamelodi Sundowns wanaomiliki Luis waliomtoa kwa mkopo UD Songo wamefikia kupokea ofa ya Msimbazi kwa mahitaji yao ya msingi ili mchezaji huyo avunje mkataba na kwenda kucheza kwa mabingwa hao wa Tanzania bara. Katika mazungumzo ya Senzo na mabosi hao Mamelodi Sundowns walikubaliana kupeana vitu vya msingi ili Luis asaini Simba katika dirisha dogo la usajili na kuachana na dili zote zilizokuwa mezani kwao ikiwamo Young Africans. Senzo alipoulizwa kutoka South, yeye alisema namnukuu hapa, "Ni swala la muda, kila kitu kitakuwa wazi katika dirisha hili la usajili kama tumemsajili Luis au tumeshindwa, kwani tunafahamu anahitajiwa na timu nyingine kubwa kutoka Tanzania. Swala hili la usajili linahitaji utulivu, kwani mchezaji mwenyewe bado ana mkataba wa timu yake. Kwa maana hiyo tunatakiwa kuheshimu sheria za usajili ili kuwa tukimpata iwe kihalali bila ya kuwa na tatizo wala masuala mengine ambayo yataleta karaha. Tunachohitaji sisi ni raha katika timu yetu." Kitendo cha Simba kuamua kumkomalia Luis hadi winga huyo kuanza kuhesabu saa tu kabla ya kutua Msimbazi imetokana na msuli mnene wa kifedha wa bilionea wa klabu hiyo ambayo awali walitangaza kutenga milioni 76 za usajili kwenye dirisha hilo dogo. Inaelezwa kuwa Mohamed Dewji ameamua kuongeza mzigo kwenye fedha za usajili ili kuhakikisha wanapiga ama wanaipiga Yanga bao mapema kabla hata ya kukutana nao Januari 4, na ndiyo maana waliamua kusafirisha viongozi wake kumalizana na Luis Jose Miquissone. Inaelezwa kuwa Simba iko tayari kumpa mshahara mnono zaidi ya ule waliokuwa wamekubaliana na Yanga wa milioni 8, mbali na dau la kumng'oa Mamelodi Sundowns, bila kusahau bonasi nyingine ambazo ni rafiki kabisa kwake. Luis Jose Miquissone anakiri vitu ambavyo Simba wamemwekea mezani ni vigumu kuachana navyo, kwani ni ofa bora kuliko zote ambazo amewekewa mezani. Kwa maana hiyo, kuna kila dalili za kusaini mkataba watampatia kama ambavyo wamekubaliana. Ofa nzuri wamenipatia kuanzia katika mshahara kila mwisho wa mwezi, bonasi za kawaida, lakini mambo mengine mengine ya msingi ambayo nahitaji katika mkataba wangu wamenikubalia kunipatia tena, vyote vikiwa bora kuliko timu yoyote ambayo imenitaka. Luis amesema Simba Wamemweleza kuwa kila timu itakaposhinda katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, awe amecheza katika kikosi cha kwanza, atapata posho ya 400,000. Wakati huo huo, mechi kubwa kama dhidi ya Yanga huwa wachezaji wanawekewa milioni 100 au ile dhidi ya Azam huwa wanawekewa milioni 50. Jambo lingine ambalo linanivutia ni wale mashabiki ambao walijitokeza katika mechi tuliocheza nao Dar es Salaam. Nina imani nikija nikifanya vizuri kama malengo yangu yalivyo, nitakuwa mchezaji mkubwa zaidi ya sasa. Katika hatua nyingine, Dream Online TV ilipata taarifa miongoni mwa makubaliano ya kumpata Luis Jose Miquissone. Wamemwambia akija nchini watampatia nyumba ya kiwango cha juu na gari kali ya kutembelea ambayo atakuwa akitumia muda wote. Simba watanipatia nyumba nzuri na gari ya viwango ambayo nitakuwa natumia katika mazungumzo yangu yote nikiwa hapo Tanzania, ama katika mizunguko yangu yote nikiwa hapo nchini Tanzania kwa muda wa miaka 4, au kama ikitokea nikiongeza mkataba basi huenda yayo yakawa ndo makubaliano. Luis na kuongeza kuwa anataka kuitumikia Simba kama daraja ili kucheza soka katika timu kubwa zaidi barani Afrika. Wakati Young Africans wakiwa wanaendelea kusajili na baadhi ya majembe yao mapya yanatumika katika mechi za watani wa jadi dhidi ya Simba Januari 4, Luis Jose Miquissone hatocheza katika mchezo huo hata kama Simba atafanikiwa kumsajili. Amesema hataweza kucheza kutokana na kuwa kipindi hiki yupo katika mapumziko, na kwani msimu uliopita timu yake UD Songo ilikuwa ikimtumia katika mashindano yote, hivyo anahitaji mapumziko zaidi. Ili niweze kucheza kwa kiwango cha juu katika kikosi cha Simba natakiwa nipate muda mwingi wa kupumzika kipindi hiki, kwani msimu uliopita nilitumia mno ama nilitumika mno. Kwa maana hiyo nimeuomba uongozi kama watakamilisha usajili wangu niendelee kupumzika hadi katikati ya Januari, ambako hapo Simba watakuwa wameshakwisha kumalizana na mchezo wa watani wa jadi. Luis Jose Miquissone amesema Young Africans waliishia katikati hatua ya kumpigia simu na kumweleza vitu ambavyo wanataka kumpatia ili asaini mkataba kwao, lakini walishindwa kumfuata kwa njia sahihi ambayo wamefanya viongozi wa Simba wenyewe wapate kama ambavyo wamefanya viongozi wa Simba na kufanikisha dili hilo. Na waheshimu mno Young Africans, kwani wao ndio walionyesha umakini wa kunitaka katika wakati wa mwanzoni kabla ya Simba kunifuata, ila walikuwa wanatumia muda mwingi kuwasiliana kuliko kufanya vitendo. Ofisa habari wa Young Africans Hassan Bumbuli siku kadhaa zilizopita alipoulizwa juu ya kinachoendelea kati yao na Luis Jose Miquissone amesema nafahamu Senzo alikwenda Afrika ya Kusini kuzungumza na uongozi wa Mamelodi Sundowns ili kuziba usajili huo ili ufanikiwe. Kweli alifanikiwa katika hilo. Bumbuli amesema mashabiki wa Young Africans wanapaswa kujua mapema kwamba Luis atatua Simba, kwani wao hawana tena mpango naye kwa kuwa kila ambako wamefanya na mchezaji huyo walijua, ndio maana walikuwa na machaguo mawili, kama watamkosa watamsajili mchezaji mwingine ambaye tayari wameshakwisha kumsajili Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, jambo ambalo tayari limeshakwisha kufanikiwa kwa kiasi kikubwa na ameshakwisha kutua nchini katika kutambulishwa, na inadaiwa kwamba atatambulishwa rasmi kupitia vyombo vya habari, lakini pia kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii na mengine mbalimbali ambayo yamefanyika. Haya ni miongoni mwa yale ambayo yanachukua nafasi kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kocha mpya wa Simba Sven Vandenbroeck ni miongoni mwa watu ambao wanaonekana kuwa na shauku ya kumpokea ama kufanya mapokezi ya mchezaji mpya wa Simba Sven, namzungumzia Luis Jose Miquissone, ambaye kwa kiasi kikubwa ni kwamba kocha huyo ameonyesha kuvutiwa na aina ya uchezaji wa mchezaji huyo anacheza kama winga, lakini pia amekuwa na uwezo mkubwa wa kusaidia timu kupata matokeo. Tukiangalia kwenye mchezo aliocheza na Simba kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, ulikuwa miongoni mwa michezo bora sana kwa upande wa UD Songo kwa sababu ya kile alichokifanya kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam na Simba kufanikiwa kuondolewa kwenye mashindano hayo kwa goli la ugenini ambalo alipata ilikuwa ni 1-1 na wakaondolewa katika matokeo hayo, na ndio maana hawajashiriki na mpaka sasa hawapo kwenye klabu bingwa barani Afrika. Wanachosubiri sasa ni kuutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara. Mpaka sasa ni vinara wa ligi hiyo wakiwa na pointi 31 ambako walifanikiwa kuwafunga KMC magoli 2-0, lakini pia walifanikiwa kushinda dhidi ya Lipuli goli 4-0, mchezo ukiwa ni mchezo wa mwalimu wa tatu dhidi ya KMC. Mchezo wa kwanza ukiwa ni ule dhidi ya Arusha Football Club AFC ambako walifanikiwa kupata ushindi wa goli hizo 6, ushindi mnono wa kwanza kwa kocha mchezo kuongoza na Shughuli nyingine kama hizo. Yote kwa yote ni kwamba una nafasi kubwa zaidi ya kuzipokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kwa upana zaidi na kwa uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania. Tunazo taarifa mbalimbali za kukujuza na unaweza ukawa miongoni mwa wale ambao wanazipokea mara moja haraka tunapoziweka, kuhakikisha kwamba una subscribe hapo, bonyeza alama ya kengele kupokea notification pale ambako taarifa zinawekwa kwa muda mwafaka. Una nafasi kubwa pia kuweza kuiacha maoni yako, na mimi nina nafasi kubwa ya kuweza kuyasoma pale tu ambako utakuwa umeacha. Ungana na familia kubwa ya Dream Online TV inaendelea kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo, na umeendelea kuwa sehemu ya watu wanaofanikisha taarifa hizi kukufikia wewe na wengine mbalimbali walioko Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi ni Kevin Novati.